Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama unavyoniona leo niko katika viunga vya Karume. Hiki ni kimoja kati ya vijiwe maarufu sana vya soka hapa Dar es Salaam. Naweza nikasema hata kwa nchi nzima, siwezi jua sehemu zingine, lakini kwa umati ambao uko hapa na kwa hali ambayo iko hapa, naweza nikasema ni kimoja kati ya viunga ambavyo vinajadili soka kwa kiwango kikubwa sana. Dhumuni hasa ambalo limenileta mahali hapa, kama nilivyotangulia kusema, hiki ni kiunga cha soka. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kujadili mambo kadhaa kadhaa ya soka. Tukiangalia tunamaliza mwaka, lazima tuweze kujua tathmini ya soka toka tumeanza, toka msimu umeanza na mpaka hapa tulipo sasa hivi. Kiburudisho kikubwa cha eneo hili ni kahawa. Kama unavyowaona wadau wanaendelea kunywa kahawa, na kuna mhudumu wetu hapa anaitwa Kamusoko. Atatuambia kwanza kwa nini anaitwa Kamusoko. Ndio anaendelea kutuhudumia kama unavyoona. Pembeni yangu hapa unayemuona huyu ni kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prison, Shaban Kazumba. Kikubwa zaidi kocha atatuambia kwanza timu yake ya Tanzania Prison ni kati ya timu ambayo imefanya vizuri sana kwa msimu huu, lakini ni timu ambayo imepata matokeo makubwa sana ya sare. Labda ndo dhumuni lao ambalo wamelianza nalo katika msimu huu wa 2019 2020. Kocha, habari ya sasa hivi?
Namshukuru Mungu nimeamka salama na nimeshinda salama. Nimekuja kutembea kidogo kufanya shopping ya watoto wangu hapa. Kawaida yangu nikija napenda kuongea na wadau wa mpira kwa sababu ni mmoja wa washabiki na ni mmoja wa wachezaji katika mpira wa miguu, kwa sababu wachezaji wanasema wako 11 ndani ya uwanja na sabu, lakini mchezaji mwingine ukimsikiliza vizuri anakusaidia katika mafunzo, ni mshabiki ambaye tuko nao hapa katika kijiwe cha Karume. Najifunza mambo mengi kutoka kwao na makosa na faida vile vile unapata katika vijiwe. Hilo ndo kubwa zaidi la kwa katika vijiwe, na mimi ni mpenzi wa kahawa kusema kweli.
Timu ya Tanzania Prison kwa msimu huu mlianza kwa mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba hampotezi game yoyote, lakini sare zinakuwa nyingi zaidi?
Automatic ligi inavyochezwa, wachezaji unawasajili wanavyocheza, viwango vyao vinaonekana pale tunavyoanza ligi. Unajua sisi tulianza na ndugu zetu Mbeya City. Mechi ya kwanza wao walikuwa nyumbani, kwa sababu unajua jina la kwanza linavyoanza Mbeya City ndio wameanza kwamba jina lao la kwanza basi atatambulika kwamba yeye ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo tuliingia kama wageni, tukapata draw ya bila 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 kufungana. Mechi ya pili tulicheza, tulikuwa nyumbani, tuliendelea kuwa nyumbani, tulicheza na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ambao walitoka kuwafunga kati ya timu kongwe Tanzania na timu maarufu Yanga. Waliwafunga Yanga goli 1, wakaja kwetu Mbeya kuja kucheza, na sisi tulijua kabisa mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza tunacheza na askari wenzetu. Lakini siku ya mwisho matokeo katika dakika 90 tukashinda goli 2-1, basi katuwezesha kupata pointi 4 ambazo tulienda nazo vizuri. Baada ya hapo tukaendelea kucheza mechi, tulienda kucheza mechi ugenini, tulienda kucheza mechi na Mtibwa. Nadhani tulipata matokeo Morogoro Jamhuri kwa kuwafunga Mtibwa 3-1. Baada ya hapo tukaenda Iringa tukacheza mechi tena ugenini, ambao mechi hiyo ilikuwa ni mechi ya 4, tulicheza na Lipuli tukatoa draw 2-2. Goli tulisawazisha si bado dakika 7 mpira kuisha, na bado tuliweza kuikamata game dakika za mwisho kabisa, na washabiki wa Lipuli waliomba mpira uishe kutokana na sisi tulikuwa tunaelemea golini kwao. Tulikosa karibia magoli matatu. Kama wachezaji wangu walikuwa makini tungeweza kuwafunga Lipuli 3-2, lakini siku ya mwisho mpira ikaisha 2-2. Kwa hiyo tukarudi nyumbani tukacheza mechi ya 5, tulicheza na nadhani na Biashara tukatoa nao draw bila bila.
Sasa tunakaribia kumaliza mzunguko wa kwanza mkiwa mmepata sare nyingi kiasi hicho. Sasa hamuoni kwamba mzunguko wa pili ule ambao ni mzunguko wa lala salama, kila timu ina wa kushuka wanagombania kutokushuka, wa kupanda wanagombania kubakia kileleni, huoni kama itakuwa ni mzunguko mgumu sana kwa upande wenu, labda ikawapelekea kupoteza mechi nyingi zaidi?
Mungu ndo anajua kila kitu, lakini walimu na sisi tuko katika hilo kupambana na hilo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sasa hivi Tanzania Prison kila timu inakuja kukutana nayo inakuwa ni vita, kwa sababu hamna mechi rahisi. Mimi na imani kubwa kwamba wachezaji wetu wameshalielewa hilo na saikolojia tunawajenga mpaka kufikia raundi hii, raundi ya 12 tunakwenda raundi ya 13, ligi imesimama karibuni mwezi mmoja tutakuwa nje ya mashindano, lakini tarehe 30 tunarudi katika mechi ya 13 ambayo tunacheza na ndugu zetu Wizara Moja, timu ya polisi tutawafuata kwao Kilimanjaro, na nadhani tutacheza nao. Mechi itakuwa ni ngumu, na sina imani kubwa kwa sababu mechi itakuwa ni ngumu, na sisi tutajipanga vizuri kuendelea rekodi yetu ya kutofungwa, na nadhani kila mtu sasa hivi anaiongelea Prison draw ni 8. Kweli draw ni nyingi zaidi ya kushinda, lakini waangalie ligi ilivyo sasa hivi, kila Timu inatafuta matokeo iwe ugenini au iwe nyumbani. Ukiangalia Polisi wameenda wamefungwa kwao, wameenda ugenini wamepata matokeo. Wamefungwa ugenini lakini bado wamepata matokeo ugenini. Halikadhalika Alliance walienda Tanga wakapata matokeo, wakaenda Moshi wakapata matokeo. Lakini cha ajabu wameenda kwao, wameenda kufungwa na Azam. Lakini yote siku ya siku, na sisi tunajua kabisa hayo matatizo yanaweza kuja kutuandama, lakini uzuri ni kwamba wachezaji wetu tumewajenga kisaikolojia, tusije kukutana na hiyo kitu, na Mungu tunamuomba zaidi, tunatanguliza Mungu kwa sababu ndio alituumba. Basi na imani kubwa tunaweza tukapambana mpaka siku ya mwisho kufikisha mechi zetu 38, tunaweza tukapata matokeo ya kuchukua ubingwa au kuwa katika nafasi moja ya kuwakilisha nchi au kubaki katika ligi. Ndio nafasi ambazo zinatakiwa. Kushuka au kucheza playoff ni sehemu moja ya pressure na sio sehemu nzuri, kwa sababu sasa hivi unajua ligi inavyoendelea kwenda, Voda wanataka wapunguze timu zibaki timu 16 ili wadhamini vizuri. Basi nadhani hamna timu inaweza kukubali kufungwa. Hata ukiangalia ndio maana Singida anapata matokeo, Mbeya, Ndanda anaenda kutoa draw na Kagera, timu ambayo iko nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sishangai. Kwa hiyo hata mimi naweza nikapata siku yoyote, naweza nikapata matokeo mabaya, sitoshangaa kwa sababu inawezekana timu anaweza kama amekuja kujipanga, kuja kuingia katika game plan yangu akanizidi, akanifunga. Lakini siombei kwa hivyo.
Nashukuru sana.
Naombea wachezaji wangu wawe katika afya njema na kikosi kidogo, lakini nimesajili wachezaji 25 na imani nao, labda dirisha dogo naweza nikaongeza katika magepo ambayo nayaona na najua tatizo, siwezi kulisema, lakini najua kabisa kwamba nina sehemu gani ambayo inahitaji kuongeza, nitaifanyia kazi.
Katika msimu huu ambao umeanza wa 2018 2019 20 tumeshuhudia katika mzunguko huu wa kwanza fukuza fukuza ya makocha wengi sana. Ameondoka kocha wa Yanga, amekuja ameondoka kocha wa Simba. Juzi nimesikia Mwambusi naye amejiuzuru, KMC na wenyewe wamemfukuza kocha. Labda wewe kama kocha sasa, hii fukuza fukuza hii ukiangalia timu nyingine unaona inafukuza kocha sababu hazieleweki, yani basi tu mtu anaamua kufukuza kocha. Labda sababu ni nini hasa nyie kama wataalam sasa, kama kocha, hebu vaa viatu vya makocha ambao wamefukuzwa afu izungumzie swala hili.
Kifupi nikwambie, kwanza nikwambie uelewe, mimi hapa nikisomea ukocha ina maana natakiwa nimfundishe mchezaji kucheza mpira ambao kila mmoja anaukubali. Na kazi ya mwalimu vile vile kaajiriwa kwa ajili ya kufundisha wachezaji watu wamkubali. Na jambo moja unaambiwa mwalimu umewekwa katika timu, lakini usishangae kufukuzwa kwa sababu ni moja ya kitu ambacho ameajiriwa ili afukuzwe. Anaweza kuwa kocha mzuri lakini akapata matokeo ambayo ya kushangaza na akafukuzwa kazi. Kwangu mimi matokeo ya makocha kufukuzwa sitoshangaa, labda kuna sababu nyingi. Naanza kama na kocha wa timu ya taifa Ndayiragije kufukuzwa Azam, sijui, labda inawezekana Azam wameona kwa sababu amebeba kofia mbili, labda wakaona wamtafute mtu mmoja awe anabeba kofia moja, na nadhani hilo labda mimi naona labda ndio nadhani hilo, lakini Ndayiragije ni kocha mzuri, anajua kufundisha, kwa sababu hata mwenendo wa timu ya taifa tunauona anaenda vizuri, lakini kidogo matokeo ya Libya kidogo ndo yalitushangaza, lakini tunamwombea Mungu atavocheza mechi zake na Tunisia apate ushindi, kwa sababu sisi ni Watanzania, hatuwezi kumwombea mabaya mwalimu wetu. Tunataka apate matokeo ili tupate nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano hayo yanao kuhusu hiyo mashindano ambayo anashiriki. Sasa kikubwa ni kwamba kufukuzwa kwa makocha inatokana tu na baadhi ya viongozi hawaelewi makocha jinsi timu yao inavyoenda au nini kinatokea katika timu. Lakini kwangu mimi, kwa kocha wa Simba, mimi na imani kubwa wamemfukuza kocha ambaye inawezekana wao wameona sababu labda sijui, lakini kocha ambaye anaongoza ligi ana magoli 19, ana pointi 25. Ukichukua maximum ya pointi na mechi alizocheza na magoli aliyofunga na mechi alizocheza, unachukua wastani goli mbili mbili, mechi moja unaweka goli moja. Bado vile vile unaangalia mfungaji bora yuko katika timu yao, bado kuna wachezaji ambao wanacheza vizuri wako katika timu yao, lakini sijui, labda unajua kila timu ina sababu yake, siwezi kuwahukumu viongozi, labda wana kitu kizuri, labda sasa Simba wanataka kukileta, lakini Osem ni kocha ambaye anaondoka katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa sisi makocha wengine wa vilabu vingine tunasema tunamtakia kila la heri, kwa sababu ni kocha ambaye ameleta kitu kizuri katika timu zetu na kuangalia Simba wanavyocheza, na sisi wengine tunafurahishwa jinsi Simba inavyocheza, kwa tunajifunza vitu vingi, sio kwamba eti kwamba nasema eti kwamba na udhaifu wetu, kwa sababu eti kwamba nasema najifunza timu ya Simba inavyocheza, ina wachezaji wazuri na wanacheza vizuri. Na sisi Prison hata tulivyocheza nao tuliwaambia wachezaji wetu wacheze kwa umakini, kwa sababu ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo wakicheza kwa umakini, tukipata matokeo mazuri tunaweza kushangaza watu wengi, na kweli tulipata draw na Simba Wakaona kwamba wao wamepoteza kitu kizuri, lakini sisi kwetu sisi tulikuwa ni faida kwetu kupata draw ugenini.
Labda ikoje hii swala la makocha wengi wa timu za wa vilabu vya Tanzania kuingiliwa katika utendaji wao wa kazi na viongozi wa timu? Hili swala likoje?
Unajua mimi na imani kubwa kwamba mwalimu kwanza anatakiwa awe na msimamo, huwezi kuingiliwa katika kupangiwa listi. Ukiona mwalimu unaingiliwa na wewe unakubali kupangiwa listi, unaletewa listi, unaipanga ile ile na mtu ambaye hafundishi, basi una udhaifu. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anapanga listi yeye na jopo lake la ufundi, mnakubaliana bwana wachezaji wacheze hawa, na hata katika sabu mnakaa chini mnaangalia bwana tumtoe nani aingie nani, ndio mwalimu mzuri.
Lakini katika pita pita zako hujawahi kukutana na hili swala la makocha kuingiliwa, au katika timu zingine ambazo wewe umefundisha hujawahi kuona uongozi unakuingilia kwamba bwana leo fulani lazima aanze?
Kwetu Prison hiyo mimi sidhani kama ipo. Ni walimu tunakaa na mwalimu mkuu anakaa na jopo la ufundi, nikiwepo msaidizi wake na baadhi ya mwalimu wa makipa na benchi zima la ufundi ambao tunafanya kazi wote katika uwanja wa mazoezi. Tunakubaliana siku ya mechi, tunapanga kabla siku moja, bwana wachezaji tunaoandaa ni hawa, wiki nzima tuangalie ni nani apatakizi mahitaji ya kucheza mechi hii. Kwa hiyo tunakubaliana mpaka ile siku inafika. Lakini kwa magereza hilo mimi kwetu timu yetu ya Tanzania Prison hilo sijaliona, ila kikubwa ni namuomba Mwenyezi Mungu tu kwamba tufanye vizuri kama tunavyofanya sasa hivi, pamoja na draw zinatuandama, lakini siku ya mwisho naomba tu tuipuke katika ile zahama ya kushuka na kucheza playoff. Naomba Mungu atusaidie tuwepo katika zile nafasi za juu za kuwakilisha nchi.
Kubwa zaidi tuangalie sababu ambazo kocha wa Simba wameenda kushindana nazo na viongozi wa Simba wakaamua kuvunja mkataba. Tukirudi katika kauli ya kusema kufukuzwa, kocha ambaye anaweza kusema amefukuzwa ni kama Mwiza Hela, sio kocha wa Azam wala wa Simba, wala hawajafukuzwa. Wale wamekaa chini wakakubaliana makubaliano ya kuvunja mkataba, ndio maana unaona hakuna kelele. Lakini mtu anayefukuzwa ni kama Mwiza Hela, anafukuzwa leo, kesho anaenda kwa media analalamika. Lakini utamsikia kocha wa timu ya taifa ambaye alikuwa ni kocha wa Azam akaenda kulalamika, maana yake wamekubaliana, bwana, kwa hili na hili tunaomba tuvunje nini mkataba. Sasa sisi tunajumlisha kwamba Simba imefukuza kocha. Simba hajafukuza kocha. Simba imeingia makubaliano ya kusitisha mkataba ambao ulikuwa uendelee hadi msimu wa ligi kuu kuisha. Simba ikaona kwa hizi baadhi ya makosa ambayo yametokeza na hizi changamoto ambazo zipo, tunaona kocha huyu hatutaweza kuendelea naye. Ndio Simba Sports wakaamua kumuita. Kama mnakumbuka wajumbe, vikao vilivyokaliwa ni vitatu. Vimeanza vikao vya awali vikaanza kukaliwa, vikaja vikao vya pili, vikaja vya tatu. Vikao vya tatu vyote vikapata hitimisho kwamba kwa kuanza naye katika kusitisha ajira yake ni kocha. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba sababu gani wamezitoa viongozi wa Simba, kwa sababu sisi wengine tunasubiria viongozi wa Simba mpaka atuambie sababu ndio tuje nazo humu mitaani kuzizungumza. Hatuna zile za kwetu ambazo tunahitaji za ndani au za chini ya carpet. Sisi mimi binafsi sina. Lakini wewe unakuja na zile za ndani na chini ya carpet, ujitahidi pia kuwalia heshima wale viongozi ambao wamefanya maamuzi kama haya. Haya maamuzi inawezekana yakawa na tija kwa upande mwingine au yasiwe na tija, lakini mimi nasema kwa sababu makosa ya Aussems yaliyotamkwa ni karibuni 6, mimi naunga mkono, amevuka 40% ameenda hadi kwa 60%. Sasa mtu akishakuwa na makosa zaidi ya 60%, huyu ni kuna umuhimu zaidi kufanya makubaliano mapema ya kuweza kuachana naye kwa ustaarabu na kwa ukarimu. Kwa hiyo Simba imekubali kuachana na Uchebe kwa njia ya makubaliano ya kuvunja nini, ya kuvunja mkataba. Mkataba ambao umevunjwa kwa makosa ambayo tumeambiwa na viongozi takriban 6, lakini kwa utangulizi ni makosa kama matatu ambayo tunaweza kuzungumzia kutokana na muda wenyewe ni mchache, ili tuweze kuongea wote juu ya jambo hili. Ni makosa ambayo ni cha kwanza zidi ambayo linabeba ni utovu wa nidhamu. Hilo mimi naenda nalo. Utovu wa nidhamu ndio kila kitu katika sehemu zozote za kazi. Hata wewe mwandishi wa habari kama una nidhamu kazini kwako uwezi ukafanyaje ukahudumu. Hizo nyingine hizo zinajazia, lakini lengo kuu ni nini? Ni nidhamu. Sasa kama Uchebe au kocha wa Simba ameamua kuachana naye, kuvunja naye mkataba wa staili ya kuzungumza kama sababu ni nini? Ni nidhamu, basi tuwasapoti viongozi. Sawa, tuangalie nembo yetu inapelekwa wapi, kwa sababu sisi shida yetu ni nembo ya klabu ya Simba iwe na tija katika maendeleo ya mpira wa miguu. Hatutaki tusimshabikie mtu mmoja ambaye ni viongozi unataja wengi, lakini kwa kocha unataja mmoja. Kwa hiyo hapa pia tuangalie sababu. Sababu ni 6 zimetajwa. Je, zina tija? Ndio ilikuwa lengo la kuangalia zaidi, lakini kuangalia kufukuzwa. Kwa hiyo kuachana na kocha yule, mimi nasema si viongozi wa Simba wako sahihi. Ninachoomba tu kwa viongozi waniletee ambaye ana tija zaidi ya yule, kwa sababu huyo Uchebe nilikuwa simjui. Sasa waniletee ambaye ninamjua, ambaye nitaweza kumsoma, ambaye hata nikizama katika shirikisho la mpira kafu najua kocha huyu katoka hapa kaingia hapa kaingia hapa, ili sasa Nikae katika majumuisho ya kusema sasa nimepata kocha ambaye atakuwa na uweledi zaidi katika mashindano ya klabu bingwa na shirikisho na baadhi ya mashindano mengine ambayo yanakuja SportPesa, Mapinduzi na ligi kuu. Lakini kwa hili viongozi wa Simba waliochafanya, mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tuwapongeze, kwa sababu hakuna anayependa nyumba yake ivuje, bali kama fundi amepiga vibaya nyumba ikavuja, halaumiwi yule ambaye alimchukua fundi akaja kumweka apige, analaumiwa yule fundi. Hasa fundi ni Ochebe kwa jina maarufu Moses. Yeye ndiye alikuwa fundi wa kuitengeneza timu ya Simba kupitia kwenye pichi kwa wachezaji. Lakini tumeona kwenye pichi sio wenyewe, tumeona baadhi ya mechi tumemwona kocha mwenyewe anakuwa na sheki, anakuwa na mambo ya hapa na pale, lakini yote kwa yote nidhamu yake kwa jinsi ilivyozungumzwa kwamba kweli alitoroka, ndio imeshuka. Kwa hiyo kama imeshuka, tutatafuta mchezaji ni kocha ambaye atakuwa na tija katika nidhamu. Kwa hiyo kwa hili viongozi wa Simba wako sahihi kwa 95%.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.